True.
Hao ni watu gani? Watu wa dini gani wanaomba wakiwa wamefunga macho, wamepiga magoti?
Hata Wakristo.
Wakristo. Very good, asante, umejibu vizuri. Sawa.
Na.
Ukiona mtu anafanya ibada yake anaweka uso wake chini namna hii, huyo anakuwa dini gani?
Islamu.
Asanti. Yesu ameanguka kifulifuli akaweka kichwa chake chini akiwa anazungumza na nani? Akiwa anazungumza na nani?
Na Mungu. Na Mungu.
Na Mungu. Asanti. Kwa hivyo Yesu akiomba anaweka uso wake wapi?
Chini.
Na kina nani wanaweka hivyo ya uso zao chini wakifanya ibada?
Dini ya Kiislamu.
Dini ya Kiislamu. Kwa hivyo tumepata somo la pili ya kwamba Yesu alikuwa anafuata dini gani? Mzee wangu, pita hivi sipiki. Mzee wangu, mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Julius Lesilik.
Julius Lesilek.
Ndio.
Habari ya leo?
Mzuri kabisa.
Mzuri kabisa. Umesema wewe ni Mkristo damu kabisa.
Kabisa.
Hebu msalimie yule ndugu yangu pale anaitwa Hussein. Nenda kumsalimie pale.
Njoo.
Nenda tu pale, usione ugumu. Uko na haraka kidogo. Umeonaje mafunzo ya Kiislamu?
Iko mzuri kabisa.
Iko mzuri kabisa. Naona unaitwa gari sikuache.
Naona mko katika laini ya Mungu. Hiyo mpangilio ilikuwa Mungu amepangilia.
Asante sana. Karibu sana mzee wangu. Haya, asante sana, asante sana. Hebu nione Wakristo tena. Wewe unakuja kuuliza maswali late time. Ukalie meza kama uko na swali. Ndugu, habari gani? Mungu wa Bwana asifiwe. Hebu njoo nisalimie kijana. Peleka gamu huko. Wataka kuongea ndo kuongea na fundi wa viatu. Habari gani ndugu? Mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Naitwa Lawrence.
Lawrence, Lawrence nani?
Lawrence Gitau.
Lawrence Gitau kohana atia?
Kutira.
Ohoro waku. Na mwega biũ.
Eh.
Sawa. Tathie ũgeithie harĩa mũndũ ũgwĩtwo Hussein Mwenja.
Nĩoke angeithie.
Ũcio ni mũndũ wa nyũmba.
Mũndũ wa nyũmba nene.
Mũndũ wa nyũmba nene ti dini. Hamisi hata ukiniangalia vibaya hivyo hivyo. Hussein ni yule kule.
Haya, njoo. Umetoka mbali sana.
Yule.
Kwa hana atia? Yeye ni tau.
Mkaribisha nyumbani.
Ikarira hau. Yeye ni muciĩ.
Malafu Waislamu chai vipi bana, wageni wanakuja, chai kwa meza hamna. Hebu mpe maiki tena.
Kosi zinakauka. Poa sana bro.
Alafu watoto wa shule, watoto wa shule kidogo.
Kaa pale.
Mtupatie nafasi hata simuone msomaji vizuri. Haya, na cameraman naye mtihani. Anataka tu nimuone. Haya, mpatie rafiki maiki.
Haya, Gitau.
Gitau. Habari ya leo.
Salama.
Naona umekaa umesikiza mafundisho kabisa.
Nimekuja tu saa hii hata sijasikiza bro.
Hata hujasikiza.
Sijasikia.
Tulikuwa tunafundisha kwamba Uislamu ndio dini ya manabii wote. Uislamu ndio dini ya manabii wote.
Manabii wote.
Sijui kama uko na swali la kuuliza pengine.
Bado mazee, bado niko nimehang.
Bado umehang juu juu.
I don't know what is going on.
Unaonaje nikugusie gusie kidogo?
Hebu nigusie gusie.
Si unamwamini Bwana Yesu?
Yeah.
Yesu unamwamini kabisa?
True.
Wewe ni Mkristo, si ndio?
True.
Kwanza unaenda kanisa gani?
Oh, St. Philip.
St. Phillips.
Yeah.
Yaani ina maana wewe ni Mkatoliki ama?
Protestant.
Mtu wewe ndio umetoka mmeprotest kutokana na Katoliki.
Yeah.
Asante sana. Sasa huko katika hiyo kanisa yenu, huyo Bwana Yesu mnamtambua kama nani?
Yeah.
Kanisa yenu mnamtambua Yesu kama nani?
Okay. The Savior.
Ni Savior.
Yeah.
Yeye ndiye anaokoa maisha yako.
Yeah.
Asante sana. Je, na kwa mujibu wa kitabu cha Biblia nikuoneshe maneno mawili matatu ya Bwana Yesu, sawa?
Yeah. Yeah.
Hebu mwalimu nisomee kitabu cha Yohana 14:6 kama sijakosea.
Haya, kitabu ni cha Yohana.
14 mstari wake wa 6.
Yaani hapo uko sahihi kabisa.
Inasemaje?
Unagonga ndipo.
Ndipo.
14:6.
Ehe.
Nimeikamata hii hapa.
Ehe.
Acha niifungue vizuri.
Taratibu, taratibu kwa raha zako.
Haya, 6 hii hapa inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Ehe. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu
Mtu, hebu angalia kama ni mtu huyo.
ni mtu Gitau ni mtu kabisa, kidubwasha.
Haya, mtu. Haya, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haya, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mpe Gitau maiki. Gitau, Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kupitia njia ya nani?
Yeah.
Je, Yesu aliposema yeye ni njia, alimaanisha alale chini tumkanyange ama alimaanisha nini?
Lazima yani uokoke.
Lazima uokoke.
Yeah.
Yaani very good.
Ufuate njia zake.
Sasa ndio umeongea vizuri, ufuate njia ya Yesu.
Yeah. Na.
Mfano kidogo, Leo ukiona mtu amevaa tai na koti na Biblia siku ya Jumapili, ameweka Biblia hapa, anakwenda mimi, yani anakwenda polepole akimwimbia Bwana Yesu, sawa sawa, mpaka kanisani, sawa.
Yeah.
Huyu anakuwa dini gani?
Okay, ni Mkristu.
Ni Mkristo kabisa.
Yeah.
Ukimwona mtu amevaa kanzu, amechukua Qur'ani siku ya Ijumaa, anaenda taratibu moja mbili, akaingia kwenye msikiti, anakuwa dini gani?
Muislamu.
Muislamu, sawa. Je, wewe kwa vile umesoma katika Ukristo, wewe unadai Yesu ni wa dini gani? Ni Muislamu ama ni Mkristo?
Okay, in real sense tuna Mungu mmoja.
Mimi nauliza kwanza Yesu.
Ile okay. Ni wa.
Yaani wewe unaona alikuwa dini gani?
Okay, a Christian. Huh?
A Christian, sawa.
Yeah.
Lakini na mimi ukiniuliza pia mimi ndasema Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Lakini pale kwa meza tuko na nini?
Kuna vitabu.
Kuna vitabu vya Mwenyezi Mungu, sawa?
Yeah.
Na tumesoma ya kwamba ukimfuata Bwana Yesu unapata uzima wa milele, sawa sawa.
Wa milele.
Hebu tufuate njia ya Bwana Yesu, mimi na wewe, sawa?
Yeah.
Wewe Yesu uko mbele, wewe nyuma ya Yesu na mimi nyuma yako, sawa?
Yeah.
Tunaenda taratibu, sawa sawa.
Yeah.
Hebu tuangalie mavazi ya Bwana Yesu alikuwa ni yapi, sawa?
Yeah.
Mwalimu, nisomee kitabu cha Luka 3:11.
Haya, kitabu ni cha Luka Mtakatifu
Amir, jitayarishe, 3:11.
3:11.
Inasemaje?
Hii hapa inasema, akawajibu akiwaambia,
Ehe. Akawajibu akiwaambia,
mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu. Mpe Getao mike. Getao, Yesu anasema mtu akiwa na kanzu ngapi?
Yeah. Mbili
Unajua kanzu ni mavazi gani?
ya Kiislamu.
Kama gani?
Hiyo umevaa.
Kama hii nimevaa. Asanti sana. Yesu anasema nikiwa na kanzu mbili nikupe ngapi?
Moja.
Mimi sina hata mbili, niko na gunia mbili za kanzu. Niko na gunia ngapi?
Mbili.
Leo nataka nikupatie moja, ngoja nikupatie moja, ngoja, ngoja kidogo. Kanzu nakupa leo. Amir. Kanzu nakupatia. Hayuko hapa ndani. Haya, kanzu nakupa saizi kwa hapa kwa gari. Na nikikupatia kanzu leo ukivaa, sawa?
Yeah.
Kwanza uko tayari kuchukua kanzu? Yesu amesema nikupe kanzu moja. Kanzu ninazo mingi sana.
Okay, inategemea unanipatia hiyo kanzu for what purpose? Ama which kind of purpose?
What papa? Kwa sababu Yesu amesema yeye ndiye njia, kweli na uzima, sawa?
Yeah. Alafu acha nikukate, situmalizie kwanza ndio nipe hiyo kanzu.
Ndio tunamalizia.
Oh.
Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima, sawa?
Yeah.
Ukimfuata Yesu unapata uzima.
Wa milele.
Kwa hivyo Yesu akiniambia mimi na wewe tuvae kanzu, sawa?
Yeah.
Tukivaa tunafuata njia ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu, na tukifuata tutapata uzima.
Wa milele.
Aya, wacha endelee na andiko. Unataka liendelee?
Haya, inazidi na kusema, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula afanye vivyo hivyo.
Ehe. Endelea. Vile vile. Asante, mpe mic, imemalizika. Na mwenye chakula vile vile apewe nini?
Chakula.
Chakula ninao hapa, viazi nikununua nikupatie, sawa?
Yeah.
Nikikupatia hizi viazi ukila utafanya nini?
Nashiba.
Asanti sana. Nikikupa kanzu uvae, utembee katika Nanyuki leo Getao, watu watasema Getao amekuwa dini gani?
Yeah. Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anataka uwe dini gani?
Odo.
Hiyo ni ya kwanza, sema number 1.
Number 1.
Number 2, mwalimu chukua mic. Number 2 ndio hii. Mwalimu nisomee Mathayo 26:39.
Ninayo. Haya, 26:39, kitabu ni cha Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo.
Ninayo hii hapa inasema, akaendelea mbele kidogo,
Inasemaje? Bwana Yesu akaendelea mbele kidogo, angalia Getao. Alafu cameraman amelala. Getao uko tayari, uko hapo? Aya, Yesu akaendelea mbele kidogo, endelea.
akaanguka kifulifuli,
Bwana Yesu akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, aya tulia mwalimu.
akaomba, Baba yangu.
Getao, nataka twende pamoja. Ukiona mtu amepiga magoti namna hii, amepiga magoti namna hii, amefunga macho, anaomba, sawa?
Yeah. True.
Hao ni watu gani? Watu wa dini gani wanaomba wakiwa wamefunga macho, wamepiga magoti?
Hata Wakristo
Wakristo. Very good, asante, umejibu vizuri, sawa?
na
Ukiona mtu anafanya ibada yake, anaweka uso wake chini namna hii, huyo anakuwa dini gani?
Kiislamu
Asanti. Yesu ameanguka kifulifuli, akaweka kichwa chake chini, akiwa anazungumza na nani? Akiwa anazungumza na nani?
na Mungu.
Na Mungu. Asanti. Kwa hivyo Yesu Akiomba anaweka uso wake wapi?
Chini.
Na kina nani wanaweka hivyo ya uso zao chini wakifanya ibada?
Dini ya Kiislamu.
Dini ya Kiislamu. Kwa hivyo tumepata somo la pili ya kwamba Yesu alikuwa anafuata dini gani?
Ya Kiislamu.
Agetao, niko na rafiki yangu hapa, ama ni mwalimu wangu mkuu, ndio amiri wangu na ndio kiongozi wangu katika muhadhara na kila pahali. Namkaribisha kusalimie kidogo. Yusuf Wambugu Mukwarkwa.
Habari gani Gitau?
Salama.
We mwega?
Ni mwega.
Gitau rĩu rĩ nĩ wakĩrwo nĩ mũthuri ũcio nĩ agĩkũhe kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire. Akwĩra ũtuĩke mũithĩramu. Rĩu ndiũĩ ũkinyĩtie ha.
Tuendelee.
Eh?
Tuendelee babu.
Ũrenda gũthiĩ na mbere?
Twende.
Eh?
Twende sana.
Mpe huyo maiki.
Ninayo
11:29 Mathayo. Ndio.
11:29 inasema jitieni nira yangu
Ndio. Aha. Yesu anasema jitieni nira yangu
mjifunze kwangu,
mujifunze kwangu mimi Yesu.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Na nani? Mpe Gitau.
Yeah.
Yesu mwalimu anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwa nani?
Kwake.
Tufuate kamutugo kao.
Kake.
Nimesikia wewe unaenda St. Philips.
Ya.
Jesu nĩ arĩ athiĩ St. Philips?
Acha.
Ũthiaga kũu nũ ũbuatĩte kũu, nũ ũkwĩrĩte ũthiĩ kũu? Jesu ndarĩ athiĩ St. Philip, nawe ũthiaga St. Philip. Nũ ũkũbundithĩtie gũthiĩ St. Philip? Nũ ũbuataga kũu?
Unajua
Jesu ona arĩ gũkũ thĩ gũtiarĩ na kĩndũ ta St. Philip. Hiyo ni ya juzi.
True.
Tumeona Yesu akiwa duniani alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Hiyo sinagogi ama
Sio ama alikuwa anaingia katika nini?
synagogue.
Ambayo sinagogi umeona ni nini?
It's like, I only know synagogue as a synagogue. A place to worship God.
You know as a synagogue. Hiyo Biblia hapo. Walioandika Biblia wameongozwa na roho wa nani?
Wa Mungu.
Hebu tuwaulize sinagogi ni nini? Mimi nilidhani ni mkate wa Broadways, lakini niliposoma Biblia ikaniambia ni nini?
Naam, sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Mpe. Kumbe sinagogi si mkate, sio railways, bali sinagogi ni nini?
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Ina maana watu wa Nanyuki wakimpenda Yesu na wakamfuata, wote wataingia wapi?
Synagogue.
Ambayo ni na wewe Judy, wewe umewatangulia hapo, inakufaa ufuate Yesu uingie wapi?
Msikiti.
Waraka wa kwanza Yohana 2:4.
Waraka wa
Sio kuimba nyimbo kama unampenda Yesu ruka kidogo. Kama unampenda Yesu piga makofi. Hapana, hiyo haipeleki mtu popote, ni ufuate maandiko. Soma maandiko.
2:1 inasema watoto 2:4.
Ndio. 2:4. Ehe.
Haya, safi. Ninasema yeye asemaye,
2:4 waraka wa kwanza wa Yohana.
waraka wa kwanza wa Yohana.
First Apostle of John.
Naam. Yes, I am.
Ehe.
Inasema yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
Ehe. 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 Mpe. Ukisema unamjua Yesu na ushiki amri za Yesu, wewe ni nani?
Mrongo.
So ili uwe mkweli lazima ufuate Yesu wapi? Usipomfuata Yesu unabaki wewe ulisema dini gani?
Kristo.
24:24 Mathayo, si mimi niliandika hiyo.
Haya, kitabu ni cha Mathayo 24:24.
Ndio. Inafaa umfuate Yesu bro. Aha.
Bila samahani. Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Ndio. Aha. Mpe. Kumbe usipomfuata Yesu unakuwa wa nini?
Okay, inasema false prophets.
Ah, not false prophet there.
Kutakuwa na false prophets, manabii wa uongo.
Hao sio manabii. Hapa hawajatajwa manabii, manabii wanatajwa chini. Hapo wanatajwa wanaojiunganisha na Yesu, ambao hawafuati Yesu. Hao ni nini?
Wakristo ama wa uongo.
Wa nini? Ili uwe wa ukweli lazima ufuate nani?
Yesu.
Mimi sikutoi, sikuweki mbali na Yesu. Mimi nataka umfuate nani?
Mwenyezi Mungu.
Na Yesu alitumwa na nani?
Mungu.
So ukifuata Yesu umemfuata nani?
Umefuata Mungu, Mwenyezi Mungu.
Na leo Yesu anakupeleka wapi?
Wanasema msikitini, sinagogi.
Wasemaje leo twende msikitini? Hata kanzu iko hapa utapewa, kofia.
Nimeshukuru kwa hiyo. Nitaamini na dini yangu ya Kikristo na nimeshukuru kwa leo. Asanteni.
Uko na swali la kuuliza?
Sina swali, lakini kazi nzuri nawapongeza nyinyi ndugu wetu wa Islamu. Muendelee kutufunza, tufunzane na tupendane.
Sisi sio ndugu na wewe. Wewe sio ndugu yangu.
Wewe ni nani yangu?
Mpe wewe nikuoneshe.
Ehe.
Sikiliza hapo, usiondoke, sikiliza wewe ni nani kwangu. Msomaji 5 Qurani 82 sehemu yake.
Naam. Haya, nishatua inasema na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Ndio. Ehe. Utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Mpe. Si wewe ni Mkristo?
True.
Kwa hivyo wewe ni rafiki wa nani?
Muislamu.
Sio nani?
Si ndugu.
Wewe sio ndugu yangu, ni rafiki ya?
Asante ndugu yangu.
Hapana, mimi sio ndugu yako.
Oh, rafiki yangu
Ndugu yangu ndio huyo. Hebu nikuoneshe nani ndugu yangu. Mpe huyo maiki nikuoneshe ndugu.
Ninayo.
Msomaji, hebu muoneshe ndugu yangu ni nani? 49:10 Qurani.
49:10.
Wewe si ndugu yangu, wewe ni rafiki.
Gitao anapata raha duniani leo. Haya.
Alidhani kwamba yeye ni ndugu yangu, kumbe sio ndugu yangu.
Inasema kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Ndio. Ndio. Mpe. Kumbe ndugu ya Muislamu ni nani?
ni Muislamu.
Na Mkristo ni nani kwa Muislamu?
Rafiki.
Uelewe hivyo. Ndugu ya Muislamu ni Muislamu. Kwa hivyo Mkristo si ndugu ya Muislamu, ni rafiki ya Muislamu. Hizo cheo mbili lazima uzijue. Haya, wasalimie huko basi.
Sasa tuona nini?
Kuna aliye na swali? Ameelewa, amepata hiyo point.
Karibu sana Gitao.
Hiyo point ilikuwa muhimu.
Na kila mtu
Asikaribisha Wagithomo hapo huyo.
wagithomo ena kũ ndũke ũka ũngeithie mũthuri wa nyũmba.
Mgaidi, hebu mpe maiki nimsalimie.
Kwagĩrĩire mũno. Ageithie mũthuri ũrĩa.
Hebu mpe maiki. Wagithomo.
Sema baba.
Kwa atia?
Bwana asifiwe.
Amen. Wagithomo. Sisi hapa tuko katika maneno mengine kali sana. Tunasema Yesu hakufa msalabani. Wewe unasemaje?
Nasema Yesu alisulubiwa.
Kwa andiko gani? Wagithomo, ama ni wimbo?
Sio wimbo, Yesu alisulubiwa kwa sababu ya makosa ya wanadamu.
Ama ni ushuhuda? Si kweli.
Kwa nini?
Sikiliza hapo, ameuliza kwa nini. Muonesha Wagithomo kwa nini. Msomaji 5:31 Matendo ya Mitume, akae chini avuje goti hapo asitoke.
Nipo. Tulia tu chini ili maneno yasiwe makali ukaanguka bana.
5:31.
31.
Matendo ya Mitume.
Haya, hii hapa inasema mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume
Mtu huyu ambaye ni Yesu, Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na Mwokozi.
awe mkuu na Mwokozi, awape
Ndio.
Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Ndio. Mpe Wagithomo. Kumbe Yesu anasamehea kina nani?
Waisraeli.
Na sisi ni kina nani?
Waisraeli pia.
Wewe ni Mwisraeli, si Mkenya.
Kwani wewe ni kina nani?
Na unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kimathi.
Kimathi.
Uliza nikujibu baba.
Kimathi ndio Mkenya.
Mimi ni Mkenya.
Oh, wewe ni Mkenya, sio nani? Sio nani?
Je, Mwisraeli ni nani? Juu wewe ni Mkenya. Kulingana na hii kitabu, wewe ni Mwisraeli ama ni Mkenya?
Mimi ni Mkenya.
Na Mwisraeli alikuwa nani?
Mpewe maiki. Mwisraeli alikuwa nani, msomaji?
Nipo.
Ufunuo 7:4.
Kitabu cha Ufunuo
7:4, msomee kabila za Israeli.
Nishatua hii hapa inasema.
Ndio.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli.
Ndio. Sikiliza, kabila ya kwanza inaitwaje?
Wa kabila ya Yuda,
Yuda, kabila ya kwanza. Ya pili?
Wa kabila ya Rubeni, wa kabila ya Gadi, wa kabila ya Asheri, wa kabila ya Naftali, wa kabila ya Manase, wa kabila ya Simeoni, wa kabila ya Lawi, wa kabila ya Isakari, wa kabila ya Zebuloni, wa kabila ya Yusufu, Wa kabila ya Benjamini.
Rubeni, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, tano, 10, 11, 12. Kuna Mkikuyu hapo?
Gotile.
Kuna Mumeru?
Hakuna hata mpango ya kuwepo.
Katika kabila hizo 12 za Israeli, wewe umetoka kwa gani? Wale
Ngoja nitakujibu saa hii, saa hii.
Nataka kabila yako ni gani katika hizo 12 za Israeli?
Haya, katika kabila hizo 12 za Israeli mimi ni Mlawi. Je, na wewe ni mnani?
Mimi ni Mkikuyu Mkenya.
Mimi nasema sio Mkikuyu ni nani?
Mkikuyu ni kabila mojawapo wa kabila 44 za Kenya.
Kati ya hizi kabila 12, Mkikuyu alikuwa wapi kama wewe sio mkabila wa hawa?
Hakuwa hapo.
Wewe ulikuwa wapi wakati huo?
Tulikuwa hapa Mlima Kenya.
Wapi?
Tulitokea Kongo.
Wakati huo ulikuwa umezaliwa ama bado?
Bado.
Kama hukuwa umezaliwa ulikuwa kabila gani ndugu yangu?
Sasa sikiliza Wagithomo.
Nijibu, nisikie.
Mimi nilikuwa Mkikuyu, nimetokana na wazee wa Kikikuyu.
Mkabila gani hapa hakuna Mkikuyu?
Hakuna.
Ngoja ndugu yangu nikuulize swali. Wewe ulikuwa wa kabila gani wakati huo wa Yesu?
Wakati wa Yesu sikuwepo.
Hukuwepo na mimi sikuwa. Ulikuwa wa kabila gani juu ulikuwa juzi?
Ndio nimekueleza kwa sababu hatuna kabila yoyote hapo.
Haiwezekani juu Yesu hakuja kuumba wanadamu, bali wanadamu waliumbwa tangu mwanzo.
Sikiliza, na mimi nakueleza hivi. Wakati huo Yesu akija, Israeli ilikuwa na makabila 12.
Nje.
Usahau pia kulikuwa na Waarabu, kulikuwa na Wachina bado. Na sio lazima.
Hapa Ngoja nikuulize swali moja. Hii Biblia iliandikwa Wakikuyu wakiwa ama ni bado hawakuwa tangu mwanzo?
Hawakuwa.
Hawakuwa. Je, juu iliandikwa ulikuwa kabila gani wakati huo?
Si nimekwambia sikuwepo.
Hukuwepo. Na leo ni wa kabila gani?
Mimi ni Mkikuyu original.
Kwa hii kabila 12 ulikuwa kabila gani Mkikuyu?
Hiyo mpaka saa hii hiyo kabila 12 iko Israeli na iko huko huko.
Na Waisraeli wako wapi? Hapa Kenya walitoka wapi? Kama hawakuwa wakati wa mwanzo?
Kenya hakuna Muisraeli.
Mkikuyu alitoka wapi?
Alitoka Kongo.
Wapi? Aliumbwa na nani? Na Mungu ama alizaliwa?
Aliumbwa na Mungu.
Na je, mkabila gani Mkikuyu ndugu yangu?
Sasa wewe unaniuliza mkate ulikuwa ni mkate gani? Ilikuwa ni mkate.
Sikiza ndugu yangu.
Ndio.
Tangu mwanzo mwanadamu aliumbwa. Ilisemekana aliumbwa na nani?
Na Mungu.
Dunia iliumbwa na nani?
Na Mungu.
Mungu wakati aliumba mwanadamu alisema niliumba kabila gani?
Mungu. Kabila ya kwanza ilikuwa ni kabila moja duniani.
Gani?
So, tena ilikuwa ya Kiarabu. Wale wa Babiloni.
Mwarabu alitoka wapi kama hakuumbwa?
Alitoka kwa Mungu. Sikiliza sasa.
Alitoka kwa Mungu. Sasa nionyeshe hapa kwa Biblia.
Subiri kwanza. Unaongea sana. Subiri kwanza. Shikilia maiki tu. Kwanza mtu wa kwanza alikuwa Adam, alikuwa ni Mwarabu, na ndio nakuta mpaka sasa nyote mnaitwa Ibn Adam. Ibn Adam ni kwa lugha ya Kiarabu, watoto wa Adam, Ibn Adam. Makabila yaliharibika wakati watoto wa Adam walipoanza kutengeneza mnara, ati wanataka wafike kwa nani? Kwa Mungu. Mungu akahitirafishanisha ulimi wao, kukatokea makabila mbalimbali. Sasa ndugu yangu, pointi ambayo ilikuwa hapa ni kwamba wewe ni Mkenya na Waisraeli wana makabila 12. Kenya tuko makabila 44. Wewe uko ndani ya makabila 44 ya Kenya. Hata ukilazimisha hauko katika kabila 12 za Israeli, maana mpaka sasa kabila 12 za Israeli zipo na Yesu aliokoa hao. Na kama ni wewe, Yesu anasema nini? Maandiko yanasema nini? 6:5 kitabu cha Galatia.
Kitabu cha Wagalatia.
Wagalatia 6:5.
6:5. Hii hapa inasema
huyu kwanza ako na kiremba, ni kanzu tu tutampa, alafu aanze kutawadha. Tumuite badala ya kuitwa Jonathani, Tumuite Isa.
Akuwe mtu wa mbegu. Haya, inasema 6:5.
Atoke hii dini ya kina ile Hamisi alikuwa. Teremka chini.
Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
ndio Mpe. Biblia inasema kila mtu atabeba mzigo wake Kwa hivyo wewe utabeba mzigo wako.
mwenyewe.
Mzigo wangu mwenyewe, hata mimi najua hivyo. Nitaubeba.
Utaubeba. Na sasa ni gani unatuambia Yesu alibeba?
Yesu alikuja kuokoa ulimwengu. Wakati walikuwa
Kwa andiko gani? Kwa andiko gani? Kwa andiko gani? Anatafuta Wagithomo. Anatafuta andiko. Huyu anasema umuuzie viazi huyu. Soma andiko. Naona yuko nini library. Acha angalie maandiko. Huyo asubiri
kidogo kidogo kidogo, pole pole.
Akuje pole pole. Hata ashaanguka. Umeharibika sasa.
Onyesha andiko. Tuhubirie hata sisi tuokoke. Naam, hebu ongea na mwalimu.
Tuoneshe hilo andiko. Hiyo andiko ya Yesu alikuja kuokoa dunia yote. Hiyo ndio tunasubiri Wagithomo.
Sitakwambia.
Moja tu.
Wacha sasa.
Kwani hakuna?
Hakuna, nasema sasa hivi. Sitakwambia. Unajua, sikiza kitu moja hapa.
Nasikiliza Wagithomo.
Sikiza nikwambie ndugu yangu.
Ndio.
Saa hii nilikuwa kwa kazi, hata kama nakuja hapa. Tutakutana siku nyingine, nitakuletea somo na nitakusomea. Alikuja
Andiko limekosekana, sasa umepata kazi.
Sio kwa usiliwa nilikukuta ukiwa unahubiri.
Au ulikuwa umetulia sana, nimekuitisha andiko ukapata haraka sasa.
Kisa.
Andiko Yesu anaokoa dunia mzima, leo mimi nibatizwe. Wagithomo, ya Mungu ni kubwa kuliko hiyo unaenda kufanya. Ukinionyesha leo unanibatiza, tunaenda hiyo kanisa yako. Nafungwa kilemba ya yellow. Hapa maandiko hatubahatishi. Unaona ndugu ya Hamisi mpaka amepandisha anaaguka sasa. Hatari. Sisi tunasema Yesu hakufa. Hakuna maandiko kwamba Yesu alikufa, hakuna ushahidi wa ukweli. Na ndio tunasema hii kesi ya kifo cha Yesu, uko na swali? Karibu tu, enda pale. Ai.
Hapa tu.
Anajaribu kugugo kwanza na simu alionayo haigugo.
Alafu yule Vaite wa jana yuko wapi Msabato?
Huyo alishaenda, huyo amekataa meza. Huyo anajaribu kugugo na kamulika mwizi. Andiko Yesu ametumwa kwa dunia mzima.
Haya, tunamsubiri.
Mulika mwizi haiwezi google. Yaani huyo ameishi siku zote kusema Yesu ametumwa dunia mzima lakini hajui ni wapi.
Anatafuta.
Anatafuta kwani hana Roho Mtakatifu huyu?
Hauna roho?
Roho Mtakatifu atamfunulia saa hii, saa hii andiko litoke.
Nadhani ndio wanazungumza pamoja.
Jamaa yule mwenye maswali ya jana Wasafi yuko amejificha pale nyuma ya choo.
Hapo lazima ajifiche.
Amejificha hapo nyuma ya choo. Huwezi muona hapa. Atoa andiko ya Korani hajui. Atoa andiko hajui.
Hamisi bro yako anakusemesha hapa.
Niane, ukiwa na swali pia nakaribishwa pale.
Pressure imepanda mpaka.
Tulisema tutapeana zawadi.
Kabisa.
Kuna shilingi 2000 kwa mtu atatuambia Roho Mtakatifu anaitwa nani. Wale ambao wanasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wanadamu tumefika kiwango gani? Tumezidi wanyama. Unaua mama yako. Alafu haikutosha, baada ya kuua mama akamwacha kibiriti akachoma mwili. Huyo mtu hawezi samehewa. Huyo Mungu hawezi kukusamehe. Ai. Uwe mama yako uende peponi.
Haiwezekani, hiyo ni gumu. Tunaambiwa pepo iko katika unyao wa mama zetu. Dunia imeharibika, ndugu anamuua ndugu, yote ni hii mali ya dunia. Shamba, unaua ndugu yako na baadaye utakufa uzikwe 6 by 4, 4 by 6. Kwa nini ung'ang'anie hiyo yote? Unang'ang'ania shamba. Sasa kwa mfano, kuna mheshimiwa Mwai Kibaki ambaye alikuwa ni rais, amekufa, ameacha shamba. Unaona hii iko na Lumolo mpaka wapi? Haijamsaidia. Watakufa wajukuu wataacha. Hii dunia ni ya mpito mchache sana, sio mahala ya kudumu. Ishi kwa wema, ishi na amani, ishi na watu kwa wema, usiwe mkaidi. Mwingine anakufa anasema akifa anataka azikwe na shimo lake likorogewe na ndani liwekwe chupa kama tano za Tusker, we asisikie kiu kule kaburini. Leo watu wanazikwa mpaka na simu, ati asikae mteja kaburini. Kuwe ni Waislamu, muache hizo vituko zote. Ukiwa Muislamu unakufa unavikwa sada, kitambaa cheupe unafugafugwa nacho, unatiwa kaburini, unasubiri kiama. Uwe wewe ni rais, uwe wewe ni minister, uwe wewe ni nani, kaburini tunaingia sehemu sisi Waislamu pale na kitambaa nyeupe. Gharama ikiwa itazidi itakuwa ni shilingi 2,000 ya kuzika, maana ingine ni free, kukuosha tunakuosha bure, Tunashiba kaburi bure, sisi hatulipishagi. Kile tutafanya tu ni hiyo kitambaa nyeupe, sada tutaenda tununue na marashi. So hata kama uko president ama uko nani katika Uislamu unazikwa na shilingi 2,000. Hakuna mambo ya kuzungusha kitabu huku na picha ati ndio huyu Kamau alikufa, tunataka tumnunulie suti. Na siku zote Kamau ameishi kupigwa na baridi na maguo ya matabala matabala, hamjawahi mnunulia. Siku zote anavuta mikokoteni, hamjawahi hata kufikiria mpeleke pengine nini ibis kidogo akule kuku. Wakati amekufa ndio sasa kitabu kitatembea soko mzima na tauni mzima. Ya nini hiyo? Kama mtu anataka kukufaa, akufae wakati uko hai. Ukifa achana na wewe. Hakuna faida. Mtu akishakufa ati ndio unatafuta njia ya kumfanyia anunuliwe suti, simu, na wakati alikuweko hata mulika mwizi alikuwa hana, alikuwa anaishi mteja.
Kama Hussein.
Alikuwa hana hata mawasiliano ya kuwasiliana na nyanya yake.
Kwa mteja kama Hussein.
Hussein anaondoka hivi ndio mnataka kumnunulia simu. Ya nini? Mfae mtu akiwa hai.
Anunuliwe saa hii.
Mtu akiwa hai ndio unamnunulia.
Kabisa.
Ndio Uislamu huo.
Oh, ndio imeingia saa hii.
Sio nasubiri mtu amekufa ndio naanza kumnunulia hijabu hapa. Watu wanunuliwe wakiwa hai.
Kabisa.
Lakini mimi nashangaa ndio ukifa ndio unakuta inawekwa maspika, sahani ya mashilingi ya kuwekwa mashilingi, ati kama anachangishiwa asindikizwe vizuri. Makiugaga nĩ arahurũkirie ũhoro, no wakwĩra nĩ ahurũkĩte. Ũtuaga gũkua nĩ kũhurũka, gũkua ti kũhurũka. Nĩ ũradipendi we wakua ũrakuire wĩkĩte maũndũ mahana atĩa. Ti atĩ we watũraga ũnyuaga chang'aa atĩ nĩ wakua atĩ nĩ ahurũka ũcio. Ũthiaga kũhũrwo nĩ maraika kũu makaburi-inĩ macio, ũringagwo ta kĩndũ kĩngĩ. Ũthiaga ũgacokerio muoyo waku na kũu. Ũthiaga ũhũragwo ta table tennis kũu thĩinĩ wa kaburi. Wenda kũmenya kaburi-inĩ gũtikoragwo kũhurũka, thiĩ makaburi-inĩ macio manyu mwĩkĩrĩte mĩtharaba, ũcoke wethe gabũri ũgatwarĩre thara hau, ũige thara gaburi-inĩ hau, ũkaige hau ũnjĩre kana nĩ gakũrĩa. Gathiaga ihenya.
Nĩ mĩgambo ĩrĩa karaigua kũu, we ndũraigua, noko nĩ karaigua. Wanyama wanasikia vitu hatusikii. Kaigua jamaa akiugithio mbu kũrĩa thĩiniĩ. Gatingĩrĩa mĩĩyo maheni moru. Mugage makaburi-inĩ gũkoragwo na macaitani, no wakwĩra. Nĩ arĩa marĩ kaburi-inĩ nĩo macaitani nĩo marahũrwo. Kwanza ũngĩkora kaburi kaigĩrĩrwo mũtharaba kautiga nako. To mũtharaba nĩ icara njũru. Ũratua Jesu ũmũthĩ ũyũ angiuma ũguo igũrũ matu-inĩ, agokorwo akuĩte mũtharaba angĩthiĩ ihenya. Nĩ kũmenya Ngai aya nĩ arĩa mambaga andũ. To mũtharaba harĩ Jesu nĩ ta mũcinga ka rithathi. Na ũmũthĩ ũrekĩra ngingo-inĩ mũtharaba. Kiuga ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo wake ndahũta nĩ ũndũ wa Mwathani, ingĩhũta ndahũta nĩ ũndũ wa injiri yake. Yesu nĩaratũria tũmũrũmĩrĩre na twambe twĩrege na tũkue mũtharaba. Ũrakua mũtharaba ũrathiĩ kũ? Ũrakuaga mũtharaba wa gũthiĩ kwambwo, ũrakuaga gũthiĩ gwĩkwo atĩa? Ũratwara kũ mũtharaba? Atĩ ũyũ nĩguo oragire Jesu. Ĩna maana thoguo angĩhũrwo na mahiga aku ũngĩkĩra ihiga kĩrĩa gĩthũri, ũgĩkuaga ihiga ugaga rĩrĩ nĩrĩo rĩoragire hawa. Thaa ici kũngĩrwo suspect othe a gĩkuũ kĩa Jesu manyitwo, mũndũ wothe ũrĩ na mũtharaba angĩkorwo arĩ thĩiniĩ. Nginya arĩa marĩ makaburi-inĩ maigĩrĩirwo mĩtharaba, acio nĩ ma-expert, acio nĩ suspects. Wagĩthoma no ũrathoma ũmũthĩ ũkire Bible study.
Anasoma taratibu.
Anajua hapa alikuwa hajui. Hapo ni Bible study.
Aulize ule msabato wa jana.
Huyo anajua.
Amejificha huko chooni.
Yule ni wa Ndio hivyo. Kuna mwenye swali?
Na Maina yuko wapi? Maina tumsilimishe.
Maina ndari na kaũru ũcio no asilimu.
Maina.
Kuna aliye na swali kwanza? Najua mimi nikiongea huongea mingi. Ũcio arauga atĩ nĩekũhota kwaria.
Mwache tu apumzike pale kando baba.
Ũcio wacha apumzike tu.
Pumzike pale tu. Yako ni kesho.
Kuna aliye na swali? Tulisema Roho Mtakatifu anaitwa nani? Kuna zawadi 2000. Mpaka saa hii hawajakuja kuchukua. Na pia tunapatiana 1000 kwa mtu anajua Yesu alizaliwa mahala gani. Yesu aciarĩirwo ha. Harĩ na 1000. Yoro wa kuuga Mary's child Jesus Christ was born on Christmas Day. Angĩkorwo nĩ ũĩ 1000 ĩ haha. Tũrakũhe ũmũthĩ. Cash 1000 angana ndĩ nayo. Ĩno haha. Mũndũ ũyũ Yesu aciarĩirwo ha? Nũ ũĩ? Nani anajua Yesu alizaliwa mahala gani? Gakiri ga kũnyua chai wa hwaĩ-inĩ. Ha! Mũndũ ũyũ Yesu aciarĩirwo ha? Nginya ũcio wa gĩthomo acokia ngiri ĩno nĩ yake.
Ana study.
Ako Bible study.
Usimsumbue, yuko busy.
Hapa atasoma sana.
Yuko busy sana.
Hapa lazima asome sana.
Yuko karibu kumalizia kitabu cha Yohana.
Akitafuta maana Yesu ni nabii wa dunia mzima.
Ako
Andiko dogo tu. Yesu aciarĩirwo ha? Kuna ngiri.
Naona madam anakuja kujibu. Oh. Anapita.
Anapita. Kuna mtu anajua? Watu waje wasilimu basi. Nani anataka kuwa Muislamu? Nani anataka kuwa Muislamu? Nani anataka kuwa Muislamu? Anakaribishwa. No kwenda guthirimithio mũthĩ atuĩke Muislamu. Athiage mũthigiti ta Jesu. No. Saidi, mimi naona kazi tumemaliza.
Sasa hapa nadhani leo tumefika mwisho.
Ndivyo niona mimi.
Hata mimi naona Tumefika mwisho.
Naona tumemaliza hapa, twende Kirinyaga County.
Tunaweza enda kuanzia kesho Kirinyaga County.
Twende huko kwa kina Kaloa pia tukafikishe ujumbe.
Alafu Hamisi acha uchokozi. Haya kesho inshallah tunaweza enda sehemu nyingine.
Inshallah.
Kwa sababu tusipoteze wakati sana, kama ujumbe umefika.
Wagedhomo ametafuta amekosa.
Wagedhomo amesarenda.
Amesarenda.
Anasema yeye kutoka kesho anaitwa Muhammad.
Ni akuje tumsilimishe.
Anakuja msikitini. Alafu angalia ustaz. Ako na suna nzuri mashallah.
Ndevu ako nazo mzuri.
Kilemba amefunga vizuri.
Amebakisha kuvua viatu na kuutawala.
Na kanzu najua ako nao, si uko na kanzu?
Niko na yangu.
Amebakisha tu kuingia msikitini.
Na nguruwe hakuli. Nile na nguruwe.
Ndiye bora diriaga.
Okay, Muislamu.
Rangi nguruwe.
Wewe ni Muislamu, mimi najua mambo yako yote. Umebakisha tu kutawadha na kuingia msikitini.
Si hata msikiti ni dini tu.
Wewe uko sawa.
Kama yetu. Haina shida hiyo, na sisi ni madugu. Mbali ni dini na ni kusanyiko la watu wa ulimwengu.
Wewe sio ndugu yangu, kuna kitu nimesema.
Umesema aje?
Wewe sio ndugu yangu.
Ndugu yako ni nani?
Mpe. Mpe nikuonyeshe 49:10 Qur'ani.
49 hivi. 49:10.
Ananiuliza ndugu yangu ni nani?
Wewe tunampeana kwa watu wa tabligh. Kilemba anafunga vizuri.
Huyu anaita siku 40 Palestina.
Mashallah.
Ni Pakistan.
Pakistan.
Ndio.
49:10.
Ndio.
Siku hizi siwaoni watu wa tabligh, kuna nini?
Ndio.
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Aha. Mpe. Waislamu wote ni nani?
Aya, ndugu yangu nasikia Waislamu wote ni ndugu.
Kwa hivyo ndugu ya Muislamu ni nani?
Muislamu mwenzake.
Na wewe mpe nikuoneshe wewe ni nani.
Mimi ni Mkristo.
Sikiliza, Mkristo ni nani? 5:82.
5:82 nasema, na utawaona.
Ndio. Ndio.
Utawaona.
Ndio.
Walio karibu na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio. Nini? Mpe. Kumbe Wakristo ni kina nani?
Marafiki wa Waislamu.
Sio nini?
Haya, sio ndugu.
Kwa hivyo wewe kwangu ni nani?
Kwa hiyo mimi ni rafiki yako.
Sio ndugu yangu.
Basi kama ni rafiki yako ni sawa, hata mimi naamini ndugu yako ni Muislamu mwenzako, lakini wewe ni rafiki.
Sawa.
Juu sote tunaabudu nani? Sote tunaabudu nani?
Sijui wewe unaabudu nani?
Mungu mmoja aliye
Hapana. Subiri. Mungu ambaye namwabudu ako na mtoto?
Ati ako na nini?
Ako na mtoto?
Na mtoto. Mungu ni yule aliumba ulimwengu.
Hana mtoto.
Bali Yesu Kristo peke yake ndio tunajua anaitwa nabii kama Muhammad.
Kwa hivyo Yesu Kristo sio mtoto ya Mungu.
Kikwako ni nabii, lakini kikwangu Kikristo inasema mtoto wa Mungu.
Sasa ndio nakwambia Mungu yako sio sawa na yangu. Yako iko na mtoto, ni Mungu mzazi. Yangu hakuna mtoto.
Muhammad alitoka kwa nani?
Mpe huyo maiki.
Muhammad anamuita nani? Nabii?
Mpe nikuoneshe Muhammad. Msomaji.
Mwalimu
18:110.
18.
Kumbe Mungu yake iko na mtoto. Yangu hapana zaa, hapana iko na mtoto. Mungu yangu hazai, hazaliwi.
18:110 nasema.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Aha. Namuona Abdurrahmani amekuja na kanzu yake hapa.
Yuko wapi?
Yuko hapa.
Mashallah, ule wa jana Alienda na akaikata. Haya, Hamisi utampatia kofia, nadhani zile kofia zitatosha.
Apate kofia, apate kofia Abdurrahman.
Kwa ile nini ya kanzu kuna kofia. Alafu asalimie watu kidogo.
Apate pia kofia, ni muhimu sana.
Waambie bila shaka mimi ni binadamu kama nyinyi,
Aha. Ndio. Muhammad ni binadamu kama sisi,
isipokuwa ninaletea wahi tu,
isipokuwa Muhammad kaletea wahi, yani kaletea ufunuo.
ndio tofauti yangu.
Ndio tofauti yake.
Ninaletea wahi ya kwamba
Muhammad analetea ufunuo ya kwamba Mungu wetu Mpe.
Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Kumbe Muhammad alitumwa na Mungu akiguũrĩrio atĩ Ngai witũ nĩ Ngai Ngai ũmwe.
Wamwe. Ama nimuoneshe ya Kikuyu.
Muonie. Hajaona hiyo ya Kikuyu, Korani theru.
Kurani theru.
Ĩyo Korani complete.
Hebu kwanza nione kama anaweza soma Kikuyu.
Hebu muangalie kwanza.
Asome hapa.
Lakini alisema anaitwa Kimathi, pengine ni Mmeru, itamtisha Kikuyu.
Oh, ni Mmeru.
Huenda akawa ni Mmeru, Kikuyu kinaweza mtisha kiasi kusoma. Ya kuongea rahisi, ya kusoma gumu.
18:110.
Aha.
Hebu soma hapa mzee Kikuyu nione kama unajua. 10. Haha.
Ama.
Tuitishe roho pia.
Uga ũũ, ni ndĩ mũndũ o ta inyuĩ ona nĩ nguũrĩirwo maũndũ atĩ Ngai wanyu no Ngai ũmwe, tondũ ũcio ũrĩa wĩhokete
Nĩguo. Already nĩ warĩkia. Muhammad nĩ mũndũ ta ithuĩ. No nĩ aguũrĩirio.
tondũ ũcio wĩhotete kũgomana na mwathani wake nĩekaga ciĩko njega na akainamĩrĩra gũthathaiya mwathani wake na
Nĩ sawa. Iko sawa.
ndakamugerekania na ũngĩ ona ũrĩkũ.
Ĩni, ndũkanagerekanie mwathani na ũngĩ kana ũrĩkũ. Iko sawa kabisa.
Iko sawa kabisa.
Kwa hivyo Muhammad anakiri kwamba yeye ni mtu kama sisi, si ndio? Isipokuwa yeye amepewa ufunuo.
Aya, anasema ameenda, anasema leo yuko busy sana,
Ameelewa lakini
ashaelewa.
Kuna mwingine mwenye swali tukimaliza?
Swali la mwisho.
Swali la mwisho hapa, watu wameelewa. Alhamdulillah, unamuona Abdulrahman yuko chojo, ako chojo kabisa, aliingia katika dini jana na tunamuona ako chojo kabisa.
Aya, kuna swali hapa shekhe.
Haya, mpatie maiki huyo.
Nakaa Muislamu ba.
Huyu naye kama unavyomuona ni Abdurrahman, alisilimu jana na anazidi kufuatilia Uislamu. Ndivyo hivyo, ukitaka kuwa Muislamu unakaribishwa kabisa. Habari gani brother?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Munene.
Munene.
Yeah.
Munene Muislamu?
Mkristo.
Mkristo.
Yeah.
Uko na swali?
Niko na swali.
Uliza Munene.
Katika Quran 72:1 na mpaka 3 hapo niko na swali hapo, nisomee kwanza.
Msomee hapo.
72.
Ndio.
Suratul Jin. Asema imefunuliwa kwangu ya kwamba,
Asitake tuwekelee Pastor Mkorofi hapo.
sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini.
Nilisikia
Qur'ani likasema hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala tutamshirikisha yote tena na Mola wenu, Mola wetu.
inayo na sisi ndio.
3. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Kuna wapumbavu ndio wala
Sasa swali langu ni je, hilo kundi la majini linalosemewa pale linasema Mungu wao hana mwana
ndio
na hana mke.
ndio
Na sisi tunaamini katika Biblia Yohana 3:16 inasema Mungu alimtuma mwanawe wa pekee.
3:16 ndio.
Sasa swali ni je, huyu Mungu wa majini ambaye hana mwana na hana mke, je, ndiye Mungu wa Biblia ama
Ambaye hana mtoto. Haya, mpe maiki msomaji.
Mwalimu
3:11 Marko.
3:11 Marko inasema hivi, 3:11 Marko.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa wapi bwana? Ungekuja mapema. 3:11 Marko.
Marko. Ndio.
Inasema hivi mwalimu, nishafika 3:11.
Inasema nini?
Inasema na pepo wachafu.
Mpe. Pepo unawajua? Unawajua mapepo?
La? Si sifahamu.
Haujui mapepo ni nini?
Nawajua
Mapepo wachafu ni manini?
ni roho mbaya.
Si ndio hao hao mashetani. Teremka chini.
Na pepo wachafu, yani mashetani, kila walipomuona
Ndio. Ndio. Kila walipomuona Yesu,
walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
wewe ni nani? Mpe. Kumbe mapepo wachafu pia wana imani kwamba Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Na wewe una imani kwamba Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
So wewe na pepo wachafu muna imani ya Mungu mmoja ambaye ako na nani? So imegawanyika mara mbili. Kuna majini ambao wana imani sawasawa na Waislamu, Kwamba Mungu hana mtoto, na hawa wameitwa majini tu, hawana sifa ya uchafu, ni majini wazuri wenye kufanya ibada nzuri nzuri. Lakini mapepo wachafu wale wabaya, roho mbaya, wako na ibada ni sawasawa na wewe kwamba Mungu wako na nani?
Kana mwana.
Sasa tutaamini hao, tutaamini upande wa mapepo wachafu ama tutaamini pande hii ya majini?
Mimi kwangu siwezi amini majini,
La mapepo wachafu,
siwezi waamini.
lakini wana imani sawa kwamba Mungu ana nini?
Ako na mwana.
Mapepo wachafu kazi yao ni kupoteza ama ni kuongoza?
Ni kupotosha.
Kwa hivyo wanatupotosha wanaposema Mungu ako na nani? Ndio hao hao wamekupotosha wewe.
Sasa swali, wakati tunapoendelea, kama mtu anapata mwana kwa sababu ya kuzaa, Ibrahimu tunasikia ni baba yetu wa imani, alituzaa na bibi mgani ili tukawa watoto wake?
Ndio. Ndio. Ibrahimu ametuzaa sana na bibi mgani huyo hapo? Msomaji uko pale katika kitabu cha Mwanzo 25:1.
Mwalimu, Mwanzo 25:1.
Ndio.
Hajajua tuko na majibu. Tuko nayo.
Ndio.
25:1 inasema hivi mwalimu, 25:1 Mwanzo.
Ndio. Inasema nini?
Inasema hivi, upepo upepo upepo. Inasema Ibrahimu alioa mke mwingine,
Ndio. Ibrahimu alioa mke mwingine nani?
jina lake akiitwa Ketura.
Mpe. Ibrahimu alioa mwanamke mweusi, jina lake anaitwa nani?
Ketura.
Tulitokea hapo hapo akacheza kazi mpaka tumefika hapa. Ibrahimu alikuwa na mabibi, tena alikuwa anacheza ngoma vizuri mpaka tukafikiwa sisi. Ndio nasikia sote ni wana wa Ibrahimu. Ndio nakuta alizaa kizazi cha Waarabu kupitia kwa nani? Kwa nani? Hajiri ambaye alizaa Ishmaeli. Hao ni Waarabu. Waisraeli wakatokana kwa Isaka kupitia kwa Yakubu. Sisi wa Afrika watu weusi tukatokana na huyo mwanamke anaitwa Ketura. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa na mwanamke ndio akazaa. Mungu hazai.
Kwa hiyo ukiniita mwana, tuseme kuna mtu uliyemhubiria akawa wa imani yako.
Ndio.
Sasa huyo anakuita baba wa imani.
La.
Ulimzaa na mke mgani? Swali hapo.
Sifai kuitwa baba wa imani, maana Yesu amepiga marufuku mambo ya kuitwa baba wa imani. Mpewe maiki 23:9 Mathayo. Yesu hataki hiyo.
23:9.
Mathayo.
Na unajua kumbe. Waka ni kadasha kadogo.
Ndio.
Inasema wala msimwite mtu baba duniani,
Wala msimuite mtu baba duniani
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
aliye wapi? Mpe. Kumbe hapa duniani hatufai kuita mtu nani?
Hatufai kuita mtu baba.
Maana baba ni wapi?
Baba ni wa mbinguni.
Hivyo. Na sio kwamba kazaa. Mungu hazai, anafanya nini? 64:8 Isaya.
Isaya 64:8.
64:8. Ndio.
64 8 Isaya 64 8 Isaya.
8 Isaya. 8 Nadhani tuna ndio.
Lakini sasa Bwana u baba yetu,
Lakini sasa Bwana u baba yetu, sisi tu udongo, Mpe.
sisi tu udongo, nawe mfinyanzi wetu.
Kumbe Mungu amefanya nini?
Ametuumba.
Kwa hivyo sisi ni watoto, sio kwa sababu kazaliwa, bali kafanywa nini?
Katuumba.
Ndio nakuta hata Yesu kuna watu waliowaita kizazi cha bweha, walizaliwa na bweha.
Hapana.
Ndivyo hivyo.
Kwa hivyo Mungu anaweza kuwa na mwana lakini si wa kuzaa.
Si vile unavyodhani wewe. Kwa mujibu wa Uislamu, sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Mungu ametuumba sote, tumeumbwa na Mungu. Huyu Mungu mzazi amekuja juzi baada ya wazungu kuja hapa Afrika. Hata Wakikuyu waliabudu Ngai Mũũmbi, Mungu muumbaji ũrĩa ũmbĩte kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Ngai Mũũmbi ti Ngai mũciari. Thutha wa gũka mũthũngũ mũgĩthũkio kĩongo, mũtwĩraga Ngai nĩ arĩ twana.
Nginya nawe ũngĩũrie no uge wewe ni mwana wa Ngai, ithe tiguo?
Kwa kuumbwa mimi ni mtoto wa Mungu, ameniumba.
Si unaona? Ukimuuliza hata wewe atasema ni mtoto wa Mungu, na jioni atasafirishwa na nduthi. Mwana wa Ngai akuo nĩ nduthi, ithe ndũngĩathiĩ na ũhumo ũguo. Huu. Mwana wa Ngai ũraikara nyũmba ya mabati. Mwana wa Ngai ngima nĩ wayo nginya nĩ ũraga nĩ ũndũ wa gharama, nawe ũrĩ mwana wa Ngai. Ngai ndaciarana na ciaro, Ngai ndarĩ ciana, Mungu hana watoto. Na ndio Qur'ani inakanusha kabisa. Inasema nini? Nikimalizia kwa sababu ya wakati na pia naona hali ya anga inabadilika. 601 Qur'ani.
601 Qur'ani.
Ndio.
601.
601 Qur'ani.
Nishafika mwalimu, inasema 601.
Ndio.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Hali Kwa hivyo Mungu hana nini?
Hana mke, hawezi kuwa na mtoto.
Kwa hivyo hawezi kuwa na nani? Nadhani tutafikia hapo bwana msomaji, mpaka wakati mwingine Mungu akipenda.
Naam. Insha Allah.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie hawa ndugu wajue haki kuwa ni haki na wakaweza kufuata, na wajue batili kuwa ni batili na wakaweza kuepuka.
Amin. Amin.
Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie amani wakati huu Kenya iko katika mambo ya misukosuko ya uchaguzi.
Amin. Amin. Amin.
Wale viongozi hawana faida, Mungu azidi kuwaweka mbali.
Amin.
Wale wako na faida, Mungu atuwekee karibu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin. Wa ala alihi wa ashabihi wasallam.